Tunawashukuru sana idara yetu ya barabara TANROADS, wamepambana sana na hii barabara kuweza kufungua uchochoro tu mdogo huu mnaouona hapa nyuma, kiasi kwamba labda watu wa miguu na labda pikipiki hivi ndo zinaweza zikapita, lakini eneo hili sasa hivi tuseme tu ni tahadhari kubwa kutumika, kwa kuwa huu udongo bado unaendelea kutitia. Mkiweza kuangalia kule juu mtaona mlima umemeguka na unashuka na unaendelea kushuka. Siku mbili zilizopita hapa hali haiendi vizuri, na hata mpaka jana walipokuja hapa jioni watu wa TANROADS wameona limemeguka, udongo wote umeanguka chini, miti imeshuka, na hapa sasa hivi kuna bonde kubwa sana. Lakini kitu ambacho kinaonekana ni kwamba kama huo mlio unaosikia, kuna vyanzo vya maji vingi tu ambavyo vinachuruza maji kutoka huko juu kushuka chini. Kwa mvua zinavyozidi kunyesha, maji yanazidi kumwagika kwa wingi zaidi, na kwa jinsi hiyo inaenda kufanya udongo wetu unazidi kuwa tepetepe. Kwa hiyo tunaomba tutoe tahadhari kwa wananchi wa huko. Tunawaomba sana hii njia msiitumie kwa sasa hivi. Kitu ambacho tunaenda kukifanya kama mkoa kwa kushirikiana na TANROADS, tunatafuta barabara mbadala upande wa pili, ambapo kutakuwa na kipande kitatengenezwa kidogo, kitaenda kuwaunganisha kutoka kwenye ile barabara kubwa iweze kuunganika na wananchi waweze kuendelea na safari. Lakini kwa sasa hivi hii barabara hapa eneo hili la Masisiwe, tunaombeni sana Masisiwe lisitumike kwa sasa hivi. Tahadhari, na tunapenda sana wananchi wetu, hatutaki mwananchi yoyote aweze kupoteza maisha au kupoteza mali zake zozote kuhusiana na ili eneo. Inaweza ikatumika kutokea Lupila, Kipengele mpaka Makete.
Lupila Kipengere.
Kwa hiyo mkitumia hiyo ni afadhali kuliko kupita hapa, kwa sababu sasa hivi hapa ni hatarishi. Wenyewe tumetembea hapa, tutaona na nyie mtapiga picha muone barabara hii ina kreki, inameguka. Yaani unaona wakati wote inaweza ikameguka ikaenda chini. Na katika hii mikoa ambayo imetabiriwa katika siku hizi mbili tatu mbele, mvua zitaendelea kuwepo na Njombe imo. Na ndio maana tukawaambia wananchi, tunaombeni hii njia acheni tu kupita sasa hivi. Kama una shughuli ambazo unaona sio muhimu sana, nafikiri aheri usipite hii njia. Tafuta njia mbadala. Njia mbadala ipo, kwa sababu kama ni mwananchi unatokea Ludewa kuja Makete itakuwa ni mzunguko tu mrefu, lakini inawezekana kupitika. Lakini hapa sio pazuri na sio salama, kwa kuwa haya madongo bado yanaendelea kushuka na mvua hizi tunatarajia, unajua tena ikishafika saa 7 saa 8 Makete yetu hii mvua inaanza kushuka.
Barabara yetu hii ni barabara inayotoka pale Ikonda inaenda Lupila mpaka Mlangali. Ni barabara ambayo ni barabara ya mkoa, inaunganisha wilaya mbili, wilaya ya Makete na wilaya ya Ludewa. Katika kata hii ya Ikuo, eneo hili la Masisiwe, kumetokea landslide, lakini pia kuna soil movement kuanzia kule mlimani, yani udongo unahama na kuna kreki kubwa, kuna mikatiko mikubwa ya udongo, ina maana kwamba udongo sasa unahama. Ni eneo hatarishi kwa sasa kama alivyosema katibu tawala, na sisi kama wakala wa barabara tulifika na kuona siku hiyo ya tarehe 9 taratibu za kwanza kupasafisha zilianza, lakini baada ya kuona kwamba mtambo unaweza ukazama, tulitoa mtambo na ikabidi tuanze kutumia mbinu nyingine, kwa maana nguvu kazi ndio waliweza kufungua ile eneo hili. Lakini kingine ambacho tumekifanya ni kwamba wataalamu walizunguka eneo lote ili kuliangalia na kugundua kwamba tayari sasa kumeshameguka, kwamba wakati wote linaweza likadondoka. Na baada ya hapo sasa tukawa tumeweka kizuizi ili tupasafishe kwanza angalau paweze kupitika kwa pikipiki au kwa watu wanaotumia miguu. Nini wakala wa barabara tunafanya? Kwanza kabisa tumetoa taarifa kwa mtendaji mkuu, na mtendaji mkuu ametuhakikishia kwamba anatutengea fedha ili tuweze kupambana na hii hali na kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma ya kutoka eneo moja kwenda eneo lingine.
Na sisi sasa hivi tunachokifanya ni kuiangalia barabara iliyoko kule juu ili tuweze kupitisha mitambo tuichonge, turudi kuja kuungana na hii barabara yetu ya Ikonda-Lupila-Mlangali.
Mtazamaji, asante kwa kuwa mfuatiliaji wetu kwa zaidi ya miaka 12 sasa. Wewe ni wa thamani sana. Kwa kutambua mchango wako uliotupatia kwa muda mrefu sasa, Global TV inakuthaminisha kwa kukupatia zawadi mbalimbali. Unachotakiwa kufanya, bonyeza linki iliyoandikwa neno fomu ya wanachama inayopatikana hapo chini kwenye maelezo ya kila video ama kipindi kilichopo kwenye YouTube ya Global TV. Kisha jaza fomu. Baada ya hapo, subiri kuwa miongoni mwa members kwa kujipatia zawadi mbalimbali kutoka Global TV. Wewe ni wa thamani. Global TV, ulipo tupo.